Samia ambaye anataka dunia anajiportray kama mtu tofauti na Magufuli, lakini anafanya yale yale Magufuli aliyoyafanya. Magufuli alizuia mikutano ya hadhara kinyume cha utaratibu wa kisheria. Leo rais utaratibu wa sheria. Maana yake huyu anatuambia sisi tupate sheria ambayo yeye hawezi kufuata. Yeye kama rais alipaswa kuwa mfano na serikali yake kwa kufuata sheria. Leo ina maana Rais Samia amesuspendi katiba ya nchi, anaongoza kwa decree, kwa matamko yake.
Exactly.
Alafu ukimwambia wewe ni dikteta, wanakimbia nyuma yako wakukamata wakuweke ndani.
Point nzuri.
Dikteta ndio wanasuspend katiba. Serikali ya CCM ni serikali ya kidikteta, imesuspend katiba. Katiba inatoa uhuru wa watu kukutana. Leo serikali ya CCM imesuspend katiba. Kama imesuspend katiba kwa decree, kwa matamko, hii ni serikali ya kidikteta. Na bila aibu wanaandika andiko wanaliweka kwenye nani. Hawa watu wameshindwa hata kumwangalia malkia wa Uingereza na fahari yake yote, wanamiliki utajiri, lakini duniani hapa, kwa sababu tunaishi kwa muda mfupi, she has gone. Hata kama ameishi miaka 93 au 96, lakini pamoja na fahari yote na umiliki wote wa mali walizonazo amekwenda. Kwa hiyo dunia itakukumbuka kwa yale mambo mema unayoyafanya. Leo unazuia watu kufanya mikutano, wewe chama chako kinafanya mikutano. Kwa nini wanazuia, Maria? Ni kwa sababu ya hofu. Hao wanaosema sisi ni dhaifu hawawezi kushindana na sisi bila kuiba uchaguzi.
Ndio. Ndio.
Hawawezi kudea kutuacha tufanye mikutano, kwa sababu kama mtu ni dhaifu, Maria, si unamwacha aende ahutubie watu 10 apate aibu huko, wewe ukahutubie 2000? Lakini kwa sababu wanajua sisi sio dhaifu, wanaogopa sisi tukipata nafasi ya kuongea na wananchi. Hawa watu wanachukua hela za watu kwa tozo, kwa wizi, wanaiba kwenye akaunti za watu, wanaiba kwenye simu za watu, wanaiba mishahara ya walimu ambao wamewalipa, wanawatoza tena tozo. Tunaambiwa utajiri ambao alionao waziri wa fedha ni mkubwa sana. Tukiamua kumhoji, wewe waziri wa fedha, umefanya kazi miaka mingapi serikalini tangu ukiwa benki kuu, ukaja bungeni, ukaja, hebu tueleze utajiri wako. Tukafanya audit ya mali zake na ye, tutakuta mali nyingi sana. Kwa hiyo wanachohofu, wanajua sisi tutapata na wananchi na haya mambo yatakuwa wazi. Wanahofu kujua kwamba mambo wanayowafanyia wananchi ni mabaya, na wananchi wakipata nafasi ya kuyazungumza itakuwa shida. Wananchi wakipata nafasi ya kukutana itakuwa shida. Wanatoza watu tozo, wanaenda kujilipa maposho makubwa, alafu wanadanganya wananchi kwamba wanajengea madarasa. Hawa watu waliotuambia juzi kwamba madarasa yanajengwa kwa pesa za COVID, hawa watu waliotuambia juzi kwamba wana fedha sijui za nini wamekopa kutoka nje za kujenga madarasa, hao hao wanarudi wanatuambia tena tozo zinatumika kujenga haya madarasa. Haya madarasa yanajengwa wapi na wapi kwa kiwango hiki? Ina maana nchi imeanza jana. Kwa Maria, kwa mwisho nataka kusema jambo moja. Nchi yetu inaongozwa kidikteta, hakuna demokrasia, kwa sababu demokrasia ni serikali ya watu na watu ndio wanaamua. Amezungumza hapa bwana Joseph kuhusu utunzi wa sheria. Mara nyingi, Maria, sijui kama nasikika,
Unasikika vizuri tu, endelea.
mara nyingi sheria zinatungwa ili kuishika. Kwa nini watu waliweka bunge? Bunge ni chombo ambacho kipo kwa ajili ya kuishika serikali breki. Duniani kote serikali ikiachiwa huru kinakuwa chombo cha mabavu. Ndio maana kuna nini? Kuna mahakama. Bungeni pale sheria nyingi zilipaswa kutungwa, lakini sheria zetu zinatungwaje? Sheria inaanzia kwenye kamati ya makatibu wakuu, Inapelekwa kwenye baraza la mawaziri. Baraza la mawaziri linaipropose, inaletwa na waziri fulani au na mwanasheria mkuu wa serikali bungeni. Bunge hili ambalo limejaa watu wakina Joseph Kasheku Msukuma, wakina Babu Tale, wakina Catherine Magige, wakina Mushongozi, sio wakina nani, you can mention them, wako zaidi ya 100 na kitu. Bunge letu hili, sheria inaletwa asubuhi, inaweza ikajadiliwa na watu wawili tu, imeshapita. Na hata wafanya schedules of amendment nyingi sana bungeni, kama serikali haitaki haitapita. Nataka nikuhakikishie Maria, mimi nafurahia sana mtu kama yule nani yule aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro kufukuzwa. Yule mtu alikuwa katibu wa bunge.
Ndio, ndio.
Lema anaitwa nani yule jamaa, nimemsahau. Amehusika kuumiza sana bunge letu. Tumewahi kupeleka sheria, katibu wa bunge. Hebu fikiria kwamba wafanyakazi wote wa bunge Maria,
Ndio.
katibu wa bunge hata huyu aliyepo Nenerwa ameajiriwa ni mteule wa rais.
Mhm. Ndio.
Alafu wewe Heche upeleke sheria ya kuizuia serikali kitu fulani. Hiyo sheria hiyo private members bill itaingia pale kwamba hapa kuna mapungufu, hapa kuna mapungufu. Mwanasheria mkuu akisimama akisema hili tunalitaka sisi serikali, wabunge wa CCM wanasema ndio, inapigwa makofi, imeisha. Kwa hiyo bunge letu halitungi sheria, bunge letu halitungi sheria unless tungekubaliana kwamba serikali haina uwezo wa kupeleka mswada wowote, miswada yote itoke kwenye either iwe drafted na bunge na ipitie kwenye chombo cha bunge ipelekwe nani, ndio rais akaisaini.
Ndio.
Kwa hiyo sheria inatoka serikalini inakuja bungeni inakuwa rubber stamped, inajitungia sheria. Kwa hiyo serikali kwa mfano ikiwa inanyang'anya ardhi ya watu, yenyewe ndio ijitungie sheria eti sisi tunajitungia sheria ya kujizuia kunyang'anya watu ardhi. Hicho kitu kinawezekana Maria? Ushawahi kukiona wapi? Kwamba serikali ijitungie sheria ya kujizuia yenyewe kunyang'anya mali watu, haiwezekani.
Ndio, ndio.
Kwa ndio maana sheria nyingi tulizo nazo na kwa siku kwa wiki hii nimemfuatilia sana Mandela, nimefuatilia hotuba zake, nimesoma kitabu chake tena huko, nimefuatilia mambo mengi, hotuba zake alizotoa, hata aliyotoa hotuba alizotoa hata kwenye bunge la Marekani, aliyotoa Harvard na nini. Nataka kuhakikishie typically tunaongozwa na nani, na makaburu. Ni bora tungeongozwa na wazungu weupe tunaojua ni watu, sio ndugu zetu, sio kaka zetu, ni watu wanatu kuliko tunavyoongozwa na watu wetu ambao wanatunyanyasa, wananyang'anya watoto wa nchi hii haki ya kuajiriwa, wananyang'anya watoto wa nchi hii haki ya kuwa na maisha mazuri, wanafurahia. Ukiangalia ni vifamilia vichache tu vinamiliki utajiri wa nchi hii, vinanyanyasa watu wengi, vinatunga sheria mbovu za kuumiza watu, vinazuia watu kukutana, kujadili ili waendelee kupora mali ya nchi yetu. Leo kweli nchi hii imefikia sehemu kwamba kuna samaki wana formalin, alafu inazungumzwa kwa right tone na hakuna mtu anayepiga kelele. Leo kumobilize watu Mwanza waandamane kuhakikisha wanalinda uhai wao. Leo kama kuna formalin kwenye samaki, kuna sumu kwenye samaki, tutaipata kwa kuidai kwa nguvu. Hawa watu hawana nia njema, na mimi nafikiri mpaka watu wetu watakapoona tunaingia shimoni kabisa, na hapo itakuwa too late. Sasa hivi tukiidai hii nchi tutafanikiwa kuiokoa kabla haijawa vipande vipande. Tukiacha watu wakaingia kwenye matatizo makubwa ya kuchafuka, hatutakuwa na maana, kwa sababu hatutaokoa chochote. Watu watakuwa na makovu, watu watakuwa wameumizana, nchi hii itakuwa imegawanyika, watu wataanza kuzungumza lugha za ukabila ambazo hatukuwa nazo, watu wataanza kuzungumza lugha za udini na itakuwa too late. Kwa hiyo Watanzania, ninawasihi siku ya leo tuitumie kama reflection. Huu mwaka ni mwaka ambao hatutakubali uishe. Sitaki kwenda mbele sana kwa chama chetu Very soon kitazungumza na Watanzania. Sitaki kwenda mbele sana, huu mwaka tutakubadilishe kabla hatujarudisha nchi kwenye mstari ambao wananchi wataanza kuheshimia. Thank you very much Maria kwa kunipa nafasi ya kuzungumza.
Asante, asante sana.